Medvedev aonya kombora la Oreshnik linaweza kusababisha uharibifu magharibi kwa dakika chache. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Russia amesema kwamba kombora la nchi hiyo la Oreshnik linaweza kusababisha uharibifu mkubwa kwa miji mikuu ya magharibi ndani ya dakika chache, akitoa wito kwa Ulaya kuacha kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Dmitry Medvedev ameongeza kuwa Ulaya inajiuliza ni uharibifu gani mfumo wa Oreshnik unaweza kusababisha ikiwa utakuwa na vichwa vya nyuklia, iwapo inawezekana kutungua makombora haya, na kuhusu kasi yake ya kufika katika miji mikuu ya dunia kongwe. Amesisitiza kuwa uharibifu utakuwa mkubwa na haiwezekani kutungua kombora hilo kwa kutumia njia za kisasa. Tunazungumza juu ya dakika, akibainisha kuwa maficho hayatasaidia lolote na tumaini pekee ni kwa Russia kutoa onyo la mapema kabla ya kurushwa kombora la Oreshnik. Haya yanajiri baada ya taarifa zilizotolewa na msemaji ikulu ya rais wa Russia Kremlin Dmitry Peskov akithibitisha kwamba makabiliano ya sasa yanachochewa na nchi za Magharibi, akionyesha kwamba amri ya kusasisha mwongozo wa nyuklia ya Rais Vladimir Putin inaweza kutambuliwa kuwa ishara kwa Magharibi. Jumanne iliyopita Rais Vladimir Putin wa Russia alitia saini amri ya kupanua uwezekano wa nchi yake kutumia silaha za nyuklia na kusema kuwa Moscow huenda ikafikiria kutumia silaha hizo iwapo itakabiliwa na shambulio la kombora la kawaida linaloungwa mkono na nchi inayomiliki silaha za nyuklia. Vile vile, naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema mkataba wa ushirikiano wa kimkakati na mpana kati ya nchi yake na Iran utajumuisha pia ushirikiano katika sekta ya ulinzi na usalama. Akizungumza na shirika la habari la TASS la Russia, Andrei Rudenko amesema hatatoa ufafanuzi wa makubaliano hayo ambayo yanatarajiwa kutiwa saini siku za usoni. Namnukuu, niashirie tu kwamba utakidhi changamoto na mahitaji ya wakati wetu na utashughulikia karibu nyanja zote za sasa na zinazotarajiwa za ushirikiano wa Russia na Iran, zikiwemo za ulinzi na usalama. Mnamo 2001 Teheran na Moscow zilitia saini mkataba wa ushirikiano wa muda mrefu unaojulikana rasmi kama mkataba wa msingi wa mahusiano ya pamoja na kanuni za ushirikiano. Hapo awali mkataba huo ulipangwa kuwa wa miaka 10 lakini ukarefushwa hadi 2026. Sasa hivi pande hizo mbili zinakamilisha maandalio ya mwisho kwa ajili ya mkataba huo wa ushirikiano wa kina ambao unaweza kuamua uhusiano wa nchi mbili katika nyanja zote kwa miaka 20 ijayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kiongozi wa chama cha Ufaransa cha Patriots, Florian Philippot, ametoa wito kwa wafuasi wake kujitokeza kupinga uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi wa nchi za magharibi nchini Ukraine. Gazeti la Le Monde limeripoti siku ya Jumatatu kwamba wasomi wa Ulaya walikuwa wakiangalia upya suala la kupeleka wanajeshi Ukraine kwa kutarajia rais mteule wa Marekani Donald Trump kukata uungwaji mkono kwa Kiev atakapoingia madarakani. Anasema ripoti za gazeti kuhusu maandalizi ya kutumwa kwa wanajeshi wa Ufaransa kwenda Ukraine ni za kushtua. Philippot aliandika kwenye ukurasa wake wa X, hakuna hata raia mmoja wa Ufaransa, hakuna hata mwanajeshi mmoja anayeweza au anayepaswa kukubali hili kwa sababu bila shaka litasababisha vita vya dunia vya tatu ya nyuklia. Alitoa wito kwa wafuasi wake kukusanyika kuunga mkono amani na dhidi ya wazimu huu mnamo Disemba 1. Sasa twende katika mkoa wa Zaporizhzhia ambapo huko kamanda mkuu wa Ukraine Alexandra Syrskyi ameripoti kwa Volodymyr Zelensky kuhusu kuwepo kwa vitisho kwa vikosi vya Ukraine katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Zaporizhzhia. Zelensky alisema kwenye chaneli yake ya Telegram, namnukuu, nilipokea ripoti ya kamanda mkuu Syrskyi. Tulikuwa na mazungumzo marefu katika pande zote muhimu. Alibainisha, tunaona vitisho dhahiri kwenye mwelekeo wa Zaporizhzhia. Mnamo Novemba 24, mwenyekiti wa tume ya wananchi juu ya uhuru, mradi wa kizalendo na msaada kwa Wakongwe, Volodymyr Rogov alisema kwamba vikosi vya Urusi vilisonga mbele kwa zaidi ya kilomita 2 karibu na Malaya Tokmachka katika mkoa wa Zaporizhzhia na kuwasukuma wanajeshi wa Ukraine kutoka Belgorod. Vile vile, mamluki kutoka nchi za Amerika Kusini ndani ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine wameunganishwa na magendo ya madawa ya kulevya yanayodhibitiwa na Marekani. Mtaalamu wa kijeshi Alexandra Stepanov anasema. Hapo awali waziri wa mambo ya nje wa Colombia Luis Gilberto Murillo alisema kuwa Bogota ilikubaliana na Moscow kuanzisha kikundi kazi cha kuchambua hali kuhusu mamluki wa Colombia waliohusika katika mzozo wa Ukraine. Murillo alisisitiza kwamba mamlaka ya Colombia ilitaka kuwazuia wenzao kushiriki katika migogoro ya silaha duniani kote. Akizungumzia motisha ya wapiganaji wa Colombia kujiunga na mapigano nchini Ukraine, mtaalamu huyo alieleza kuwa inahusishwa na hali katika soko la biashara ya dawa za kulevya la Amerika Kusini. Namnukuu, Kuna uelewa wa wazi kwamba baada ya mabadiliko ya sera nchini Colombia, wakati Rais Gustavo Petro alipochukua mamlaka, makundi ya wafuasi wa Marekani yaliwekwa kando kwa kiasi kikubwa na kusababisha kupungua kwa mapato yao. Hii iliunda msingi mzuri wa kuajiri kwa jeshi la kimataifa la Kiukraine na habari za kina juu ya kila mwanamgambo na tabia zao. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile nchi za Ulaya, zaidi ya yote Ufaransa na Uingereza, zinaweza kupeleka wanajeshi Ukraine ili kuhakikisha usitishaji vita na kutoa dhamana ya usalama kwa serikali ya Kiev. Elie Tenenbaum, mkurugenzi wa kituo cha mafunzo ya usalama katika taasisi ya uhusiano wa kimataifa ya Ufaransa, anasema kupitia Le Monde. Kulingana na makadirio yake, nchi za Ulaya zinaweza kutuma wanajeshi mashariki mwa Ukraine ili kuhakikisha kunazingatiwa serikali ya kusitisha mapigano na kudhamini usalama wa Kiev. Alibainisha kuwa ili kufanya hivyo, nchi za Ulaya lazima zitengeneze mfumo wa ulinzi wa anga na wa majini wa Ukraine, kwa sababu kupeleka wanajeshi haiwezekani kwa kuzingatia kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO ambacho kinatoa ulinzi wa pamoja wa nchi shiriki. Mtaalamu huyo anaamini kuwa mataifa yenye nguvu za nyuklia kama vile Ufaransa na Uingereza lazima achukue nafasi muhimu katika kuandaa kupelekwa kwa wanajeshi nchini Ukraine. Nchi za Baltic na Scandinavia na Poland pia zinaweza kuhusika. Kwa mujibu wa gazeti hilo, kwa sasa Ujerumani inaonekana kudhoofishwa na matatizo yake ya kisiasa ya ndani. Tenenbaum alibainisha kuwa katika tukio la makampuni binafsi ya kijeshi kutuma wapiganaji wake wa Ukraine, nchi za Ulaya zinaweza kukutana na matatizo kadhaa ya kifedha na bima. Hata hivyo, kulingana na mtaalam, AU inaweza kuzingatia mifano mingine ya kupelekwa. Roma inakusudia kufanya kazi na utawala wa rais ajayo wa Marekani Donald Trump mwezi Januari kupanga mkutano kuhusu Ukraine kwa kushirikisha Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Italia na naibu waziri mkuu Antonio Tajani amesema kwenye mahojiano na gazeti la Corriere della Sera, namnukuu, lazima tuhakikishe kwamba mkutano wa amani kuhusu Ukraine unaitishwa haraka iwezekanavyo kwa kushirikisha Urusi na Marekani. Tunapanga kulifanyia kazi hili na utawala wa Trump, waziri huyo alisema, akiongeza kuwa mwaka ujao unapaswa alama ya mwisho wa mgogoro wa Ukraine. Vile vile Ukraine haiwezi kurejesha eneo lake lililopotea mashariki mwa nchi. Erik Prince, mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa zamani wa kampuni ya kijeshi ya Blackwater, anasema hakuna nafasi kwamba Ukraine itachukua tena ardhi yake. Donetsk, Lugansk, maeneo ya mashariki, kwa hakika sio Crimea, alisema kwenye mahojiano na Fox News, akibainisha kuwa ni muhimu kumaliza mzozo wa Ukraine haraka iwezekanavyo. Anasema inahitaji kupunguzwa na kufanywa. Mwanzilishi wa Blackwater alisisitiza, alielezea matumaini yake kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump anaweza kuvumilia. Prince pia alisema kuwa uamuzi wa rais wa Marekani Joe Biden wa kuruhusu utumiaji wa makombora ya Amerika kwa mashambulio ya ndani ya Urusi hakuwajibika sana. Majibu ya Moscow na mfumo wake wa hivi punde wa makombora masafa ya kati ya Oreshnik yenye uwezo wa kubeba mzigo wa nyuklia yalionyesha kuwa huu si mchezo unaohitaji kuchezwa tena. Hayo yakiendelea, raia wanane akiwemo mtoto mmoja wamefariki dunia katika Jamhuri ya Watu Donetsk kutokana na mashambulizi ya makombora ya Ukraine katika wiki moja iliyopita. Ofisi ya mchunguzi wa haki za binadamu wa Donetsk People's Republic anasema. Kulingana na ofisi hiyo, kwenye kipindi cha kuanzia Novemba 18 hadi 24, raia 32 walipata majeraha. Raia wapatao 314 wameuawa, 1571 wamejeruhiwa na mashambulizi ya makombora ya Ukraine tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Idadi ya jumla ya vifo kutokana na mashambulizi ya makombora ya Ukraine dhidi ya DPR tangu kuzuka kwa vita imefikia 9435 huku 14855 wakipata majeraha. Vile vile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine haviwezi kutumia silaha za masafa marefu zinazotolewa na nchi za magharibi kwa mashambulizi ndani ya Urusi bila usaidizi wa nchi za magharibi, gazeti la Le Monde la Ufaransa linaandika. Kulingana na vyanzo, makombora ya cruise ya Uingereza Storm Shadow na makombora ya Scalp yaliyotengenezwa na Ufaransa yanahitaji kupangwa kabla ya kupakiwa kwenye meli za Ukraine za Su-24. Kuhusiana na hilo, jarida hilo liliashiria hatua ya utawala wa Marekani kuidhinisha mashambulizi ya makombora ya ballistic ya ATACMS ndani ya Urusi. Hata hivyo, vyanzo havikufafanua walimaanisha nini kwa msaada wa chini chini wa Magharibi. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mnamo Septemba 12 kwamba Ukraine haikuweza kushambulia ndani ya Urusi bila usaidizi wa Magharibi kwa sababu itahitaji data za kijasusi kutoka kwenye satellite na kanzi data za ndege. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.